Kwa uhaini Na nyinyi hapa mkazungumza, na hapa kuna mlikuwa mnaniambia kuhusiana na masuala ya kisheria.
Yes.
Uhaini.
Ni nini?
Uhaini ni kitu gani?
Mimi mpaka sasa hivi sijaelewa. Kama ukisema no election, no reform, no election ni uhaini.
No reform.
Sielewi.
Uhaini maana yake tunataka kupindua serikali. Kama ukisema no reform no election yake hakufanyiki uchaguzi, hakufanyiki mambo hapa.
Sasa napindua serikali vipi?
Hakufanyiki uchaguzi, yani watu wanaingia mtaani tunalia.
Mimi nalilia kwamba kufanyiwe marekebisho ambayo naona ni ya changamoto kuelekea kwenye uchaguzi ni uhaini. Kweli tumefikia huko? Mimi nafikiri kuna hoja za msingi hazipaswi kubezwa. Mimi huwa siku zote nasema hoja hujibiwa kwa hoja. Waangalie kama kuna uwezekano wa kufanyia hizo reform baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana ni changamoto si ifanywe.
Na kama vipo? Na kama vipo?
Kwa nini hivi? Ina maana wewe nikikuuliza, wewe ukikuuliza hakuna changamoto kwa uchaguzi?
Changamoto zipo.
Sasa
Ndio sasa mimi nabaki hapa. Unajua nikisoma vizuri, nasoma mara mbili mbili.
Soma.
Hii sehemu ya uhaini unavyotafsiriwa kwa mujibu wa gazeti la Mwananchi kwamba adaiwa kushawishi umma kuzuia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Tupe tafsiri.
Kwa hiyo huo uhaini huo.
Kwamba huo ni uhaini, kwamba umma jamani tuzuieni. Kwa sababu Tundu Lissu anajua yeye mwenyewe hawezi, ndio maana anahitaji nguvu ya umma, si ndio maana yake? Lakini pia hapo mimi sina shida napo kwa sababu no reform no election haijaanza leo. Shida inakuja hapa. Ashtakiwa pia kwa kuchapisha maneno ya uongo kuhusu uchaguzi serikali za mitaa, kuwahusisha polisi na wizi wa kura.
Ya vipi?
Pale aliposema, na mimi naomba ninukuu.
Hebu nukuu.
Nukuu.
Aliposema kwamba
Ndio.
Ndio.
allegedly kwamba mapolisi unakuta wanasimamia, lakini hawa wanaingiza maboksi ya kura feki.
Hapo sasa ndio mtihani ulipoanzia hapo.
Kwa hiyo anatakiwa atoe ushahidi sasa.
Ndio maana yake.
Wakili wa Tundu Lissu tunaye hapa, yeye anatuelezea kinachoendelea.
Kwa sababu si atatakiwa atoe ushahidi. Si atatakiwa atoe ushahidi. Yaani mtu hawezi kusema kama hana ushahidi.
Sasa huyu ni wakili wa utetezi wa kesi zinazomkabili mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, na hapa akizungumzia kesi ya mteja wake baada ya kutoka Mahakama Kuu ya Hakimu Mkazi Kisutu jana. Tumsikilize hapa Dr. Rugemeleza Nshala.
Mwezi wa 4 2025 jioni hii, mwenyekiti wa Chadema ndugu Tundu Antipas Mughwai Lissu amefikishwa mbele ya mahakama ya hakimu mkazi hapa Kisutu jijini Dar es Salaam, baada ya kuwa ameshikwa jana katika misingi ya nguvu na kutolewa kutokea Mbinga jana na kuletwa Dar es Salaam kwa mashtaka ambayo
Tuambiane swala moja. Baada ya uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na Tundu Lissu kupatikana na kuja na hiyo kampeni ya no reforms no elections, wapo watu ambao walijitokeza kuipinga hiyo no election, wakisema reforms zifanyike lakini uchaguzi uendelee kama kawaida.
No election. Yes. Ndio. Uendelee. Ndio.
Sasa nilichokiona jana, kwa kujua au kutokujua, wamefanikiwa kuwaunganisha. Sasa wale wote wale walikuwa wamekuwa wamoja
Ambao walikuwa hawakubaliani.
Alikuwa wakubaliani.
sasa, umeelewa eh? Sasa wote hawa wamekuwa wana common enemy. Ndio, wekeni maneno hapo.
Okay.
Walikuwa kila mtu alikuwa anasema oh, G55 ni sasa hivi wote wanaunga mkono mwenyekiti free Tundu Lissu.
Sasa unajiuliza
Free Tundu Lissu. Hauhisi kwamba hapo sasa kwa kujua au kutokujua wamefanikiwa kuwaunganisha.
kutokujua.
Kwa hivyo civil war sasa imesitishwa, sasa wana common enemy. Twende.
Ya, unajua bana, tukizungumzia uhaini tunazungumzia jambo kubwa sana na si jambo la kulichukulia kirahisi rahisi kama ambavyo tunafikiria. Mimi bado inanifikirisha sana hii kwa kauli hizi tu. Haitoshi yani mimi katika masikio yangu ikasensi kwamba ni uhaini. Bado tunahitaji udadavuzi mkubwa sana.
Kwenye nchi yetu kwani kuna watu wangapi ushawahi kuhukumiwa, ushawahi kushtakiwa kwa kesi hiyo ya uhaini?
Na ya unajua nilishawahi
Nchi yetu hapa watu wangapi ushawahi kushtakiwa kwa kosa hiyo, kwa kosa hilo la uhaini?
kusikia ilikuwa ni yule nani yule ambaye alikaa sana gerezani alafu mwisho wa siku hapa majuzi kati ilikuwa na kama asili ya Keshia, lakini ni Mtanzania ambaye anaishi hapa. Kwa hiyo unajiuliza kwamba Hivi ni kweli kuna baadhi ya matukio ni uhaini, lakini kimsingi ni kwamba tunapaswa kuwa na jicho la tatu. Kwa nini inatokea kwa watu wenye nguvu kuelekea uchaguzi? Kwa nini si kwa watu wengine? Kwani ni wangapi ambao wamesema no reform no election, wameunga mkono hiyo nani? Na wao ni viongozi wa vyama pia. Kwa nini iwe kwa Lissu?
Yeye anahamasisha watu kufanya fujo, kufanya vurugu siku ya uchaguzi. Unataka kupindua serikali.
Mimi nafikiri kama kuna hoja za msingi za kufanyiwa kazi, basi zifanyiwe kazi na serikali.
Ndaki tunamalizaje hapo sasa? Wamefanikiwa kuwaunganisha. Sasa hivi civil war imewekwa kando, watu wana common enemy.
Yani kweli, kwa sababu ukiangalia kama anavyosema Bakari kwamba issue ya uhaini sio ndogo kama ambavyo tunavyoichukulia.
Na adhabu yake ni nini? Labda utumwambie hapo msikilizaji, ikibainika kweli pasi shaka Tundu Lissu anaweza kukumbana na adhabu gani?
Adhabu ya yani kibainika kweli wewe ni muhaini, unastahili kunyongwa. Anaweza kukumbana na kufungwa jela maisha au kunyongwa.
Kunyongwa.
Sijui
Sasa ndio hivyo sasa, anyongwe kwa uhaini huu
nini huu
Msikilizaji anasema
tunaosema.
tunaosema, unajua
tumeuliza swali zuri. 0755 0961 59, mnasemaje?
Kwamba anyongwe Tundu Lissu uhaini huu. Sikilizaji tuambie.
yani unajua kuna muda sio kama haya mambo hatu yani, lakini unajaribu kutafakari yani sijui
Unajua tafakari yako wewe unatafakari kimya kimya. Tafakari kwa sauti, toa sauti tuelewe, tafakarishe wote.
Mimi nafikiri ifikie wakati hii nchi yetu bana, hii nchi yetu kuna vitu vingine viangaliwe sana. Kuna vitu tunapaswa kujifunza kupitia inapofikia nyakati za chaguzi. Lakini swali la msingi ni hilo kwamba je, kwa sababu uhaini ni kifungo cha maisha au kunyongwa?
Yani au kunyongwa. Kunyongwa kwanza ni inaanza pale ni kunyongwa.
Ni kunyongwa ama kifungo cha maisha?
Hiki cha maisha ni nanili sasa tukianza kuutilize
Nyinyi mnaopenda haki za binadamu.
Sasa sisi
Lakini adhabu kubwa ni hiyo.
kunyongwa.
sasa hivi kweli uhaini huu
Sasa hapo unajaji wewe sasa.
yaani mimi najaribu
Na mimi nikwambie Bakari, sawa? Ikithibitika kwamba ni uhaini, shahidi zikawepo, adhabu yako ni kunyongwa au kufungwa jela maisha, si ndio?
kwa ni kweli uhaini ni kunyongwa
Hii ya kufungwa jela maisha ndio hiyo kwa mujibu wa haki za binadamu na nini.
damu na nini na vitu kama hivyo.
Sasa tuulizane hapana, ndio maana tunamuuliza msikilizaji kwamba mimi nimuuliza msikilizaji pia kwamba Tundu Lissu anyongwe au mnasemaje wananzengo?
Au mnasemaje? Jibuni Ndaki anawauliza. Ndaki anawauliza vipi, anyongwe au vipi?
Kwamba au mnasemaje wananzengo?
Sasa yupo huyu ni askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Karagwe.
Ndio. Ndio.
Shamjua huyo Dr. Benson Bagonza. Sasa Dr. Benson Bagonza yeye ametweet, naomba ninukuu.
Ndio.
Anasema huyu kudai reforms za kuondoa polisi katika shughuli za kisiasa. Polisi wamemkamata katika shughuli za kisiasa. Je, amekosea wapi? Si alichokisema si ndio kimetokea? Polisi hamjampa point 3 za bure. Anasema bila reform hakuna uchaguzi. Wenzake G55 wanasema twende kwenye uchaguzi. Kama polisi wameingilia kampeni, wataacha kuingilia uchaguzi? Anahoji Dr. Benson Bagonza, askofu wa kanisa la Kiinjili Kilutheri KKKT Diocese ya Karagwe. Kuna mtu yote mwenye majibu hapo ya kumjibu askofu?
Kwamba kama polisi wame
Kama polisi wameingilia kampeni, wataacha kuingilia uchaguzi?
Naye pia mhaini. Jibu, naye pia mhaini.
Kiongozi wa dini, askofu.
wow.
Tanzania kwema, najua umetuona kitani kwako na kupata.